Pale. Na sio kwamba kwa sababu nimejiunga kwenye Chama cha Mapinduzi naweza nisizungumze kama kuna kasoro. Tutazungumza. Tutazungumza inapobidi kuzungumza, tutakumbushana inapobidi kukumbushana, tutapongeza pale inapobidi kupongeza. Kazi za serikali nimepewa kwa miaka yote ya maisha yangu. Toka nimeanza kuwa maarufu nimepewa kazi za serikali. Hicho ambacho nakitafuta tena kikubwa ni kipi? Maendeleo nayo na kila kitu kwenye maisha yangu ambacho nakitaka. Lakini imefika wakati nataka tukatengeneze umoja wa kitaifa. Huo ndio msingi wangu, kutengeneza umoja wa kitaifa. Ukimwangalia Magufuli, falsafa ambazo anaishi nazo zote ni falsafa za Nyerere. Kuanza kuangalia wanyonge, kwenda kuwataka watu wafanye kazi, lakini kwenda kutafuta haki, usawa, ndio vitu ambavyo Mwalimu alikuwa anahubiri. Lakini pia kwenda kuto kuangalia mtaji wa fedha kama silaha pekee ambayo tunaweza tukaenda kwenye ukombozi. Lakini mimi nataka nazungumzia umoja wetu. Ndio yeye anahubiri, anasema yeye rais wa wote, sio rais wa chama. Ndio maana maendeleo na chama. Ndio maana hata kwenye sehemu ambazo kuna upinzani, kuna nini, anakwenda kupeleka maendeleo. Na ndio kubwa, upinzani sio kupinga, upinzani ni hoja. Kwa hiyo hoja zikiletwa zitawekwa mezani, zitachambuliwa, zitatafsiriwa, tutakwenda. Lakini lengo letu twende tupeleke nchi mbele. Hatuwezi kubishana mwaka mzima, miaka mitano tunalumbana, lini tutafanya maendeleo sasa? Ah, sidhani, sio kweli. Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Maeneo mengine manne
Hiyo sio habari ya kweli. Yeah.
Profesa Jay, Sugu walianzia kwenye mziki na sasa tunaona mjengoni.
vizuri
Je, na wewe ndo wakati wako?
Eh bwana, yani ndio kwanza nimepokelewa na ulizwa swali gumu la namna hiyo. Subiri, wakati utasema.
Wakati.
Wakati utasema. Sasa hivi tusherekee tu kwanza kukaribishwa. Ndio kwanza nimeingia. Acha tukasome ilani vizuri. Acha tukaielezee kidogo kwanza.
Haya bwana.
Eh bwana, asanteni.
Cha mwisho.
Mimi naenda kwenye mambo. Mimi naenda kwenye nawahi
Unazungumziaje hii kusoma kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 4 leo hapa uwanja wa Taifa na sio kama tulivyozoea huko nyuma kwenye makumbi?
Sasa kwa sababu si unajua wameitwa wale wajumbe wa mashina, wenye chama ndio wameitwa pale kwenye ukumbi, wasingeweza kutosha. Ya, kwa hiyo nafikiri ni sahihi kabisa. Wanaitwa, wanaambiwa na wanakabidhiwa, wanapewa heshima ya wao kuingia kwenye shughuli kwenye taasisi za kiserikali bila kupanga foleni. Jambo la heshima. Kwa hiyo ni sehemu sahihi, na huu ukiangalia ni uwanja wa Uhuru. Tuko sawa, unanitafuta lakini tuko sawa.
La mwisho. Mjomba, Sizonje, tutegemee nini tena?
Inakuja.
Eh?
Soon.
Soon.
Kaa tayari, inakuja, utasikia. Sijawahi kukengeuka, sijawahi kubadilika, ni yule yule. Utafurahi.
Utafurahi.